Kwanza kabisa ni washukuru kwa kuweza kuhudhuria kwa wingi kama kawaida yenu na kuweza kuwa makini kwa wakati wote huu. Sisi siku zote huwa tunafanya event hii si ya kutoa basari, ni ya kuweza kubadilishana mawazo, vipi tutasaidia watoto wetu waweze kufaulu katika mitihani. Leo hapa tumemsikia principal wa Kwale High akituambia vile wanafanya kule, na ukweli ni kwamba ametupatia date, watakuwa na Parents Day ambao Deputy President atakuwa mgeni wa heshima. Bwana Governor na ma MCA wetu, tutabeba wazazi wetu wa kila shule japo kwa namba chache, waende wakashuhudie wale wenzetu vile wanafanya kule, na tutawasponsor wanafunzi wetu pamoja na walimu wakakae kule hata wiki nzima, tutawalipia ili waone ni nini wenzao wanafanya, ndio walete haya matokeo ambayo umesikia pia vile vile. Tutawasponsor tuende Makueni, tuende tuone results zile zinatoka namna gani, na kwa nini sisi hatuwezi, na sisi twaweza. Nawaambia sisi we are a product of Mombasa, na sisi tumekulia Mombasa, tumesoma Mombasa na tumefanya kile kitu Mombasa, na tuliweza kutoa grade mzuri. Hata wao pia wanafunzi wetu wanaweza pia vile vile. Kitu ambacho chahitajika ni sisi wazazi tushikane pamoja, vile mmesikia hapa, tuwe katika mashule hatutoki, tujue watoto wetu wanafanya namna gani, walimu wetu tutawasaidia namna gani, na tujitahidi tulipe fees. Mimi nasikitika kwa kitu kimoja, asubuhi ukitembea unakuta watoto wanaregeshwa nyumbani, sijui ni tuition fee, sijui ni nini. This thing must stop. Remedial, vitu kama hizo. Madam Omara, Madam Director, hebu tukaangalia hii maneno, badala ya kumregesha mtoto asisome masomo yote kwa sababu hakulipa pesa ya remedial ya wana hao asubuhi, that is very unfair. Mimi ni mwalimu, nimewambia. Mimi nimesamahani, labda nilikuwa wakati tofauti na nyinyi. Mimi wanafunzi wangu nilikuwa nawasomesha bure, walikuwa wanalala shule na mimi mpaka asubuhi. I was never charging a single cent, but I'm proud of the results ambayo leo nimetoa. Sasa kama mwalimu wewe unamregesha nyumbani kwa sababu ya shilingi 100 mtoto, wewe hauna huruma, hauwezi kujua. You as a teacher you must know your parent. Wengine hawawezi hata kunywa chai asubuhi, wewe unamwambia atoe 100 ya remedial hii kidogo, angalie. Inasikitisha, kila nikiona watoto wanaregeshwa nyumbani asubuhi, I feel so sad and I feel there's something seriously wrong in our schools. Na nitatoa sasa watu wangu wa media wawe wanakaa barabarani wachukue picha za wale wanafunzi ambao wanarejeshwa nyumbani, tujue ni shule gani hizo, kwa sababu we cannot tolerate it. This is quite unfair, quite inhuman and cannot actually be accepted. Jambo lingine tumesikia hapa ya kwamba kuna umuhimu wa walimu katika shule. Madam Director, ukiwa hapa, tutataka, tumetayarisha sisi walimu na madarasa yale yaliyopo ili tuangalie ile balance ya walimu ambayo iko hapa. Ikiwa haitoshi, tutaomba tuongezee walimu ili tuwe na walimu wa kutosha TSC na sio walimu wale wa BOM ambayo inaongeza gharama katika wanafunzi wetu. Mheshimiwa Fadhili, umeongea wewe kuhusu mambo ya makazi. Mambo ya makazi, sauti hii imekuwa yangu peke yake Mombasa. Kama mimi sijaongea, hakuna mtu mwingine anaongea. Nimemwambia hata Mheshimiwa Kutu huku wako pale, lakini nimesema muitishe kikao cha ma MCA wenu wote, muzungumze swala hilo, kwa sababu kuna Kenya Maritime walitangaza na Kenya Ports Authority. Muone ya kwamba sauti yenu kama wawakilishi wa Mombasa inasikika. Watu wetu ni lazima waweze kuajiriwa kazi hapa. Kwa sababu gani? Watoto wetu wamesoma, watoto wetu wamesoma. Hatutaki ujinga tukwambie sisi hatujasoma. They are there and with papers.
Kwa hivyo imekufa mzee. Unafanya sabotage nini mzee? Hii pia imekufa. Ah, hiyo na kamera. Nitaongea bila hiyo basi. Halo? Huyu mbadi ananifanyia sabotage hapa. Eh? Hii ndio mbaya. Haya. Mtoe sauti kwa sababu gani? As an elected leader, sauti yako wewe ndio wananchi wanaotaka kusikia ikiwatetea. Sasa mimi Mombasa hii, kama mimi sijaongea, hakuna mwingine anaongea. Nikiongea mimi, hakuna mtu atasherehekea. Kwa hivyo mutoe statement kama Mombasa County, muzungumze, mujulikane muko na wananchi wasikie kama nyinyi muko pia vile vile. Ni sawa ama si sawa wananchi? Hamtaki watoto wenu waajiriwe hapa port? Tunataka ama sivyo? Wamesoma ama hawakusoma? Wamesoma bwana, na tuwe tayari ikiwa tutadhulumiwa, tutaenda hata kotini, tutafanya hata maandamano, kwa sababu this is the time to change. Unajua, tuko kwa wakati muhimu sana, wakati siasa inabadilika. Siasa ikibadilika, unataka ubadilike na hiyo siasa, utambuliwe vile wewe uko. Nikisema hivyo, nataka muelewe ya kwamba sisi tumezoeleka watu wa Mombasa kuwa sisi hatujui kuongea, hatuwezi kuongea, tuwaogopa kuongea. That is why tunakanyagwa left, right and center. Mashirika yote ya serikali yako ndani ya Mombasa. Tunaanza na Kenya Ports Authority. Iko wapi hiyo? Haya, hakuna hata director mmoja wa KPA ambaye anatoka Mombasa. Ni haki hiyo? Kenya Maritime Authority, waziri wake ni waziri wetu kutoka Mombasa. Hakuna hata mtu mmoja anayetoka Mombasa. Is that fair? Mashirika yote haya yaliyoko hapa ndani ya Mombasa, yote yako pale, hakuna hata mtu mmoja kutoka Mombasa. This is the time to speak out. This is the time to be heard. This is the time to raise your voice. This is the time for you to be counted as mwanamume ama mwanamke katika siasa. Ukiwa unaogopa, unaogopa nini na wewe umeingia kwa siasa? Tumeelewana hapo? Lakini lazima tugeuze hii fikra ya kwamba watu wa Mombasa hawawezi kusema, watu wa Mombasa hawawezi kuongea, watu wa Mombasa hawajijui, hawajitambui. Lazima tugeuze hiyo narrative. Ni lazima watuelewe, ama sio jamani? It must be changed. So I'm giving you as a challenge and I'm going to support you, I'm going to back you. Ukitaka hata mimi niweko siku hiyo, I'll be there. Kwa sababu gani? Mimi siogopi, na miaka yangu hapa ilipofika hakuna kitu cha nitisha. Because kama ni kuzungumza, mimi naweza mwambia mtu yeyote ile ambayo mimi nataka. Because I know I'm speaking on behalf of the people who elected me. Sawa? Unajua kwa nini sisi MD atoka nje, hata chairman atoka Kwale na Mombasa haina nini? Alafu hatari ni nini? Projects zafanywa katika haya maeneo hayo mengine. Wakitaka kuajiri watu kazi watafanya hivyo hivyo pia vile vile. Sisi hatuna mtu ambaye anatuwakilisha. Tuelewana lakini, eh? Mimi naongea mbaya? Naongea kwa niaba yenu? Basi nataka ya sauti hiyo isikike na ifike mbali. Please, this is the time ambayo santuri yageuka, ama sio? Nyimbo hii yaisha, yawekwa nyingine kabla haijaisha. Usipoweka saa hizi hautaweka tena nyimbo nyingine. Sasa tumeongea mambo mengi leo na sitaki tupoteze mwelekeo, isipokuwa gavana nimemwambia vile tumesema tunataka wazazi wetu washiriki katika mambo ya watoto wetu. Hata katika hii michezo inayokuja tuliotangaziwa, tutatoa pesa tukodishe mabasi, wazazi wachache waende washiriki pia katika hiyo michezo, tuwapatie motisha watoto wetu. Mko tayari wazazi? Mko tayari? Mtatembea na sisi kabisa? Gavana, mimi nimeenda katika graduation mpaka za National Youth Service. Watu kutoka upcountry, mtoto wao ana qualify kama recruit wa National Youth Service, kijiji kizima kinakuja kumsherekea huyu mtoto wao. Watu wana graduate university, the whole town inakuja kucelebrate huyu. Sisi watu wa hapa Mombasa, Kama atakwenda ni wewe mwanafunzi peke yake, kama atakwenda na mamake, hata babake haendi. That is very unfair. Tujifundisheni, tukiwa na graduation tujitangaze bana, hapa na uko hapa ama huko bana. Tutoke twende tusherekee wanafunzi wetu vile wamefanya nini, wamefuzu. Just like the other people. Hamjaona wale wengine wana maua wanavisha watoto wao, wale wengine wana zawadi wamewapatia watoto wao. Sisi wetu ni yeye peke yake na ile gauni lake alionunuliwa na kukodishiwa, hilo peke yake alone. Akiangalia wenzake ameandamana kutoka hapo waenda kufanya party kubwa, sisi ni wewe peke yako. I'm also a culprit, governor. Mimi najilaumu. Wakati mmoja my daughter ana graduate University of Nairobi na mimi niko Nairobi na sikwenda because at then sikujua umuhimu wa hizi graduation, but I still regret up to this moment, kusema kweli. That's why I'm talking to you kama mzazi mwenzenu. Nikawa kulaumu kwa mtoto wangu ameenda peke yake na wengine wameenda na wazazi wao na mambo kama hayo, na wengine ni so patriotic, wanatoka hapa Amerika kwenda kwa attend graduation ya watoto wao. This is what we call commitment na this is what we call sacrifice, kusema kweli. So sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, ya kuzungumza ni mengi, lakini yale machache yakibarikika yatakuwa ni bora kuliko mengi ambayo yatakuwa hayana baraka. Napenda nitumie sauti hii na wakati huno nimkaribishe.